Mardhiya Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, salam ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kutoa salamu ni sunna, lakini kuitikia ni fardhi. Na unapoitikia salamu ndani yake kuna mambo matatu. Assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Wa rahmatullahi, na rehma zake, wa barakatu, na baraka zake. Ukiitikia kwa bashasha na hamu na sauti ukaitoa, basi zile dua zilizokuwemo ndani ya salamu hiyo rahisi Mwenyezi Mungu kukupa. Tuache ubakhili wa kuitikia salamu sote, tuitikie insha Allah. Kutoa salamu ni sunna, lakini kuitikia ni fardhi. Tuitikie ili tupate yaliyokuwemo ndani ya salamu. Tusemeni insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibata lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadun sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma salatu wassalam ala Sayyidina Muhammad alladhi ja'ana bikitabika ash-shamsi fi duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha. Faman tamassaka bihima 'asha fi an-nuri idha jallaha wa man a'rada anhuma yudhillu fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Faya ummata al-islam, kwanza hatuna budi tumshukuru Allah Rabbul Izza kwa kutujalia kuwa pamoja katika msikiti wetu huu adhimu. Baada ya swala hii ya asri katika kumi la pili la maghfira ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tuko pamoja katika kupeana mawili matatu ili kuzitengeneza nyoyo zetu. Mtume anasema innal qulubu latasda, hakika moyo wa binadamu ni wenye kufanya kutu, kama yasda'u alhadid, kama kinavyofanya kutu chuma. Chuma kikiwa hakifanyi kazi basi kinafanya kutu, kutu ambazo zitapelekea mpaka kuoza kwa chuma na kitakatika. Sasa moyo wa binadamu unafanya kutu zaidi kuliko chuma. Mtume akaulizwa kitu gani kitasafisha moyo uliofanya kutu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema vitu viwili vitasafisha moyo. Dhikrullah, kwanza kumtaja sana Mwenyezi Mungu, wa tilawatul Quran, na kuisoma Quran. Vitu viwili vinasafisha moyo. Dhikrullah, kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wowote, time yoyote, ulimi wako wewe unamtaja Allah Rabbul Izza. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, ingawa tunatakiwa katika mwezi wa Ramadhani kuzidisha, lakini hata miezi ya kawaida kujitahidi kila wakati ulimi wako uwe unasema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, na istighfar. Kuleta istighfar kwa makosa tuliyoyafanya. Mtume anasema idha rajaa abdan asi ila Allah, anaporudi mja aliyemuasi Mwenyezi Mungu akarudi kwa Mungu. Ushafanya madhambi, sasa unaona huku wapi na kwenda, unataka urudi kwa Mola wako. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anatuambia sataa nuru baina samai wal ardhi, Mwenyezi Mungu huieneza nuru inayotoka mbinguni na ardhini, halafu ile nuru inasema hanium fulani, mpokeeni huyo fulani, ameshapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaporudi kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anatoa nuru na nuru inakupokea. Ndugu zangu, leo msomaji wetu wa Qur'an ametabahar hapa katika aya nzito nzito. Kwanza kaanza aya ya kuteremshwa Qur'an, akasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa nini? Qur'an. Hudan linnas, ili iwe uongofu kwa watu. Yani Qur'ani ni uongofu kwa watu.
Mwezi wa Ramadhani ni uongofu kwa watu. Wa bayinatin minal huda wal furqan. Kateremka katika aya mwisho akaja akasema, Mwenyezi Mungu anatuambia wa idha sa'alaka ibadi anni, wanapokuuliza waja kuhusu mimi. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, ummati Muhammad ambao ndio sisi tunamuuliza mtume kuhusu yeye Allah, tuna mambo yetu tunataka tumuombe Allah, yuko karibu ama yuko mbali? Tukimuuliza mtume kuhusu yeye, fa inni qarib. Mungu hakumwambia mtume qul, waambie, alisema moja kwa moja fa inni qarib, mimi nipo karibu. Tena ujibu da'wata da'i, najibu maombi ya muombaji wakati anaponiomba. Ukikusanyika wewe umekaa, una madhambi uliyofanya, una makosa yako, una mambo unataka kumuomba Mwenyezi Mungu, ukakaa mahala sasa ukamuomba, basi Mungu anakwambia mimi nipo karibu sana na maombi yako. Tena najibu maombi ya muombaji wakati anapoomba kwa sharti mbili, falyastajibu li, ili dua yako ijibiwe, kwanza niitikieni mimi, la pili waliyu'minu bi, na muniamini. Haya ndiyo mambo yanayosababisha kuweza kujibiwa kwa dua zetu, kumuitikia Allah, kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia, na vile vile kumwamini, kuamini kwamba Mwenyezi Mungu anaweza, Mwenyezi Mungu ataniondoshea mtihani wa maradhi, Mwenyezi Mungu ataniondoshea mtihani wa maisha, Mwenyezi Mungu ataniondoshea balaa nililokuwa nalo. Ukawa una imani na ile dua juu ya Allah, sio imani yako ijengeke kwenye vitu vingine. Sasa hapo ukifuata sharti hizo, basi Mwenyezi Mungu atajibu dua yako wakati wowote. Namuomba Mwenyezi Mungu na sisi atujibu dua zetu tunazomuomba kila siku, tusemeni amina. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kuna watu leo wamefunga milango ya tauba kwa mikono yao. Yaani kuna watu kwa mikono yao wamefunga milango Mwenyezi Mungu asiwakubalie tauba zao, wala Mwenyezi Mungu asiwakubalie dua zao kwa mikono yao. Yalitokezea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa na sahaba wake mmoja anaitwa Thalaba. Thalaba alikuwa na swali nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kipindi hakimpiti, kablia baadia kwake kama fardhi. Anaamka usiku kuswali qiyamul lail mpaka miguu inavimba, juu ya umaskini aliokuwa nao, ufukara, maanake alikuwa ni fakiri, lakini bado alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu, hachelewi msikitini, jamaa zote chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thalaba alikuwa maskini sana, kisa maarufu kila mtu anakijua. Alikuwa na nguo yake moja anavaa, alafu ile nguo anakwenda kumvulia mke wake aswali, yeye anajifunga majani. Ilifikia wakati Thalaba hana nguo, anajifunga majani kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aliridhika mwanzo na umaskini aliokuwa nao. Basi Thalaba alimwendea Mtume akamwambia, ya Rasulullah, niombee mali, maisha magumu, mambo yameharibika, nimekuwa dhalili sana, niombee mali. Mtume akamwambia Thalaba, mali ina mtihani. Mimi nikinyanyua mikono kukuombea mali, Allah atakupa, lakini na mitihani yake mali. Utakuja kuchelewa msikitini hapa, itakuwa huna time za kufanya ibada. Thalaba anasema, wallahi niombee mali, mimi nitakuwa nafanya mambo yote anayotaka Mwenyezi Mungu. Nitatoa zaka, nitatoa sadaka, nitawasaidia mayatima, nitachimba visima, mfano wake. Manake mambo ya kheri yote nitayafanya ya Rasulullah. Na Mtume kusha kumwapia, wallahi basi hada sei, lazima akuombee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwekea mkono kichwani Thalaba, akamwombea dua, ewe Mola wangu, mpe Thalaba shi'ta kama shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir, mpe kile anachokitaka, mkunjulie. Thalaba akaanza kupata mali kwa dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pata mbuzi mmoja, akapata mbuzi wawili, akapata mbuzi 20, akapata 100, milioni, akawa tajiri mkubwa. Toka alikuwa anaitwa Hamamul Masjid, yani njiwa wa msikitini, bimaana anafika kabla ya wakati msikitini. Lakini sasa akawa hafiki kwa wakati, anafika adhana ishasomwa, ikaenda anafika anakimu hapa muadhin, yeye ndo anafika.
Ikaenda akawa anafika watu washasali, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, yeye ndo anaingia msikitini. Inamshughulisha mali na biashara zile kubwa kubwa. Matajiri wote wa nchi za Kiarabu wanakwenda kwake kununua mali, kununua wanyama. Alikuwa na mifugo mingi sana, akawa tajiri mkubwa. Mwisho akawa haonekani kabisa msikitini mpaka Ramadhani. Mwisho akawa haonekani mpaka siku ya Idi. Basi imemshughulisha mali yake. Na Mtume alimwambia mwanzo itakushughulisha, bali ni mtihani. Thalaba ikamshughulisha mali, na kama tunavyojua mali ni mtihani mkubwa sana. Kuna watu wangapi leo washangamia kwa sababu ya mali zao? Tajiri mmoja alikufa mbwa wake siku moja. Alipokufa mbwa, kwa sababu yeye alikuwa ni multi-billionaire, alipokufa mbwa basi akaweka matanga na msiba, yani kilio maalum kwa ajili ya mbwa. Watu wanakwenda kumpa pole tajiri. Unajua matajiri hawa wanaweza kufanya mambo ya ajabu, lakini utakuta watu wanakwenda kuwapa pole kwa sababu wanataka mkono uende kinywani. Unajinyenyekeza kwa mtu eti kwa sababu ya pesa yake. Basi alikufa mbwa, kaweka msiba, lakini kuna Waislamu wakaona hili sio haki, wakaenda kumshtaki kwa Sheikhul Balad, shekhe wa mji. Wakasema kule tajiri fulani kafanya jambo la ajabu, mbwa wake amekufa, ameweka msiba na matanga. Basi yule Sheikhul Balad akasema hiyo si haki na anafanya mambo ambayo hayapo katika sheria. Akachukua hinzirani zake bakora, akazitia kwenye kanzu yake nyuma, akamwambia twendeni, nikifika na mcharaza fimbo sawa sawa. Toka lini msiba wa mbwa ukawekwa matanga, watu wakapika pilau wakala. Basi alipofika tajiri amekaa katika jumba lake, kasri yake, na watu wanampa pole, wanalizana watu kwa sababu ya mbwa. Hata wale wengine hata hawalii ukweli, lakini ndio kwa sababu wanataka wajipendekeze kwa tajiri, inabidi walielie tu kiuongo uongo, mradi tajiri aone ala, fulani kahudhuria katika msiba wa mbwa wangu na fulani kahudhuria. Kama tunavyojua mpaka leo kuna watu wanajinyenyekeza kwa matajiri yani karibia ya kukufuru, anamnyenyekea tajiri kuliko anavyomnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haifai na ni shirki. Katika shirki ndogo hiyo imo kuweza kumnyenyekea mtu eti kwa sababu ya mali aliyokuwa nayo. Basi Thalaba, tutarudi kwenye kisa chake, lakini kwanza huyu tajiri ambaye mbwa amekufa, wakaingia mule Sheikhul Balad na watu wake ili aadhibiwe kwa jambo alilofanya. Basi wakati anaingia Sheikhul Balad, tajiri alimuona, akamwambia ahlan Sheikh, karibu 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 sana. Bahati nzuri umekuja mwenyewe, nilikuwa nikutumie watu waje wakuite. Mbwa wangu kabla ya kufa alinihusia, nitakapokufa nusu ya mali mpe Sheikhul Balad. Yule Sheikh hajasikia vizuri, akamwambia unasemaje? Kaifa taqul marhum, marehemu alisemaje? Kesha kwa sombwa tena, kesha kwa marehemu. Anasema marehemu alinambia kabla ya kufa nusu ya mali nikupe wewe. Sheikhul Balad akasema mashallah, marehemu alikuwa mtu mzuri, alikuwa na huruma, alikuwa mcha Mungu. Jamani, mbwa huyo alikuwa mcha Mungu, mashallah. Allahumma ghufir lahum warhamhum wa askanahum wala makana fil janna. Allahumma in kana muhsinan fazid ihsana wa in kana musian fatajawaz an sayyi'at. Anaombewa dua mbwa sasa. Akasema yule tajiri, basi mali zako ziko ndani bwana, nimehusiwa nikupe ukachukue. Sheikhul Balad akamwambia wamekuja hawa mbwa kushtaki uongo. Washakuwa mbwa wale watu sasa. Akawatandika bakora wale watu eti wamekwenda kushtaki uongo. Hii ndio pesa inavyobadilisha watu. Kuna watu leo ndugu, baba mmoja mama mmoja, mmoja akishakuwa na uwezo, mmoja hana, dharau, kibri, chuki, fitna zinakwenda kwa wale maskini, na kila kitu anasikilizwa yule mwenye mali hata kama hayuko kwenye haki. Mali ina mtihani mkubwa. Aliangamia Thalaba kwa mali. Ilifikia wakati zimekwenda kukusanywa zaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba wakachukue zaka kwa Thalaba. Walipokwenda masahaba kufuata zaka, wanaingia ndani kwa Thalaba. Thalaba anaambiwa tumetumwa na mtume wa Mwenyezi Mungu Rasulullahi kuja kuchukua zaka. Thalaba akawaambia qul lisahibukum, kamwambieni huyo mwenzenu, so Rasulullah tena. Qul lisahibukum, mwambieni huyo mtu wenu, laisa fil islami zaka, hakuna zaka katika Uislamu, walakin jizya, kuna jizya wanalipa makafiri. Mimi si kafiri, siwezi kulipa, sitaki, utapeli mtupu. Kawafukuza masahaba kwa sababu wamekwenda kukusanya zaka.
Basi pale pale Mwenyezi Mungu akateremsha aya, faminhum man ahada Allah, wako miongoni mwenu wamemwahidi Mwenyezi Mungu, la in atani min fadlihi lanasaddaqat. Mwenyezi Mungu akitupa katika fadhila zake tutatoa sadaka, tutatoa zaka. Wameahidi. Na pale Mwenyezi Mungu alipowapa wakakingiuka, wakaacha, wakakataa kutoa zaka na sadaka, wakapigwa mihuri ya unafiki katika nyuso zao. Mwenyezi Mungu akawa amewaangamiza. Thalaba aliposikia aya imeteremka, akachukua mali yake yote, anakwenda analia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Rasulullah, chukua mali yote ya Rasulullah, nimeiangamiza nafsi yangu, namtaka msamaha Mola wangu, mimi nipate msamaha wake ya Rasulullah. Mtume anamwambia siwezi kuchukua mpaka Mwenyezi Mungu ateremshe aya nyingine ya kukusamehe. Mpaka sasa hivi hakuna aya imeteremka aya hii kwamba umemwahidi Mungu alafu umekingiuka, na Mungu imemkasirisha kauli ya kuweza kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi huna msamaha mpaka Mungu ateremshe aya. Mpaka Mtume kaondoka duniani haikuteremka aya ya kumsamehe Thalaba. Wakaja maswahaba kina Saidina Abu Bakar alipokuwa khalifa, Thalaba kakusanya mali anampelekea Abu Bakar, anamwambia ewe kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar Siddiq, chukua mali zangu. Abu Bakar anasema siwezi kulifanya jambo ambalo hakulifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi siwezi kulifanya. Akaangamia Thalaba kwa sababu alikataa kutoa zaka, kutoa sadaka, akajibu majibu ya kibri dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana nikasema kuna watu tunaweza tukaja tukafunga milango ya tauba kwa mikono yetu, mwisho ikawa Mwenyezi Mungu tunamuomba dua zetu hazijibiwi kwa sababu ya matatizo tuliyokuwa nayo sisi wenyewe juu yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Marra Ibrahim ibn Adham bisuqi al-Basra. Kuna mcha Mungu mmoja alikuwa anaitwa Ibrahim al-Adham, alikuwa anatembea kwenye masoko ya Basra, Iraq. Iraki pale pana historia kubwa ya Uislamu, na kama tunavyojua sehemu yoyote iliyokuwa ina historia ya dini, makafiri maadui wa Mungu wanapapiga vita popote pale. Ukiona mahala panatandikwa sana, watu wanapigwa sana, wanadhalilishwa, pana historia kubwa ya dini. Hili jambo lazima tuliseme, manake man istataa minkum albaa lo, tumeenda kwenye aya ya ndoa, lakini Mwenyezi Mungu anasema man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi. Ukiona uovu unafanywa, ondoa kwa kutumia mkono wako. Muislamu wa kweli akiona balaa linafanywa uovu, anatumia mkono kuondosha. Fa in lam yastati' fa bilisani, ikiwa huwezi kuondosha ubaya kwa kutumia mkono wako, tumia ulimi wako, zungumza bila kuficha. Hii haki, hii dhulma, hili linafaa, hili halifai, usimunye mdomo, madhali ni haki. Wa in lam yastati' fa biqalbi, kama huwezi kusema mabaya yanayofanywa, basi chukia vitendo vya makafiri wanavyowafanyia Waislamu. Leo kuna watu hata kuchukia hawachukii. Mambo mangapi yanafanywa dhidi ya Uislamu na Waislamu, wanadhalilishwa, wanapigwa, wanateswa, wanadhulumiwa. Nchi za Kiislamu, Iraqi na baadhi ya nyingine, watu wanapigwa, watu kimya. Mtu anadhania akiingia hapa msikitini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, inatosha kumwingiza peponi. Hapana, walipigwa maswahaba kabla yetu. Mwenyezi Mungu anasema am hasibtum an tadkhulul janna, hivi nyinyi mnadhani mtaingia peponi tu bure bure kwa kusali peke yake na kufunga peke yake? Swala zenyewe vidonda vitupu, funga zenyewe vidonda vitupu. Walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum, kabla hayajawakuta yale ambayo yaliwakuta kabla yenu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lazima tuangalie historia mpaka Uislamu umesimama. Leo mimi na wewe ni Waislamu, tunaswali kwa raha. Waliteswa masahaba kabla yetu, masatuhumul ba'sa wa dharra wazulzilu hatta yaqulu rasulu alladhina amanu ma'ahum mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Walipigwa masahaba kabla yetu, waliteswa, walidhulumiwa, walidhalilishwa. Kuna sahaba wengine walichukuliwa wakaekewa kwenye moto, ule moto kama wa mawe, yale mawe yanawaka moto, halafu mgongo wake yule sahaba ndiyo yanatoka maji maji yanakwenda kuuzima ule moto. Wanapigwa kwa sababu tu ya kutamka la ilaha illa Allah, bas Muhammadar Rasulullah. Kina Saidina Bilal bin Rabah, mnajua alidhalilishwa katika ardhi ya Makka, alifungwa minyororo, anavutwa, anaburutwa, Ardhi jangwa, walokwenda hija wanajua habari ya jangwa na siku za joto kama sasa hivi kipindi hichi Arabuni lilivyokuwa joto. Anavutwa, anabururwa, nyama zinamtoka za mwili, huku anapigwa mawe na watoto, mji mzima anabururwa kwa kutamka tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wazulzilu, walitikiswa, hata yaqulu rasul, mpaka Mtume Muhammad akasema mata nasrullah ya Rabbi, nusura yako itakuja lini kwetu? Mwenyezi Mungu akamwambia ala inna nasrullahi qarib, tulia, hakika nusura ya Allah ipo karibu. Ukiona Uislamu mateso yamekuwa mengi dhidi ya dini yetu, basi nusura ya Mwenyezi Mungu ipo karibu. Basi Iraqi kule kumefanyika mambo makubwa sana, kulikuwa na wacha Mungu sana, wametoka mitume kule mursalin katika nchi ya Iraq. Basi Ibrahimu al-Adham anapita kwenye masoko ya Basra, Iraq. Fajtamaa an-nasu ilaihi, watu wakakusanyika kumkusanyikia shekhe. Shekhe anapita, watu inabidi wakusanyike ili wamuulize masala, wapate faida kutokana na masala watakayomuuliza. Zamani mashekhe walikuwa wanaheshimiwa, maulama walikuwa wanaheshimiwa, masharifu walikuwa wanaheshimiwa, wenye makarama na vipaji walikuwa wanaheshimiwa. Sio kama sasa hivi. Sasa hivi mashekhe hawaheshimiwi, maulama hawaheshimiwi, watu ambao wanasimamia misikiti hawaheshimiwi, wanaitwa njaa, wanaitwa hivi, maneno mengi tu, kwa sababu mtu anasoma adhana, kwa sababu mtu anaswalisha, kwa sababu mtu mwenyekiti wa msikiti atadhalilishwa nje huko, watu watamsema anakula pesa za msikiti, anafanya kadha, anafanya kadha, wala hafanyi, mradi tu wakashifike Waislamu. Watu wanafanya. Kuna watu special kazi yao kuangalia shekhe gani nimdhalilishe, mtu gani aliyokuwa karibu na Mwenyezi Mungu nimfedheheshe. Wako watu kazi tena Waislamu. Sasa zamani ilikuwa hakuna, akionekana ulama anapita, watu wanamfuata, wanakwenda kukaa pale kupiga goti, wamuulize masala wapate faida. Wamemwona shekhe anapita, wakamkusanyikia, wakamwambia ya aba Ishaqa, ewe baba yao Ishaqa, ma lana nad'u fala yustajabu lana. Watu wamekusanyika wanamuuliza Ibrahimu al-Adham, mbona sisi kila siku tunamuomba Allah, lakini Allah mbona hatujibu dua zetu? Uchumi kwenye nchi yetu unakuwa mbaya, maisha yanakuwa magumu, dua zetu hazijibiwi na Allah, tunakosa gani? Tumefanya nini kubwa? Watu wanamuuliza Ibrahimu al-Adham wapate faida, wajue nini tatizo, wajirekebishe. Ibrahimu al-Adham akawaambia, ya ahlul Basra, enyi watu wa Basra, lianna qulubakum matat biasharati ashiya, nyoyo zenu zimezama kwenye madhambi 10 yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu, ndiyo maana dua zenu leo hazijibiwi. Kuna mambo 10 mnayafanya nyinyi, Allah hayapendi mambo haya. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu amefunga milango ya tauba, amefunga milango ya dua, mnanyanyua mikono kumwomba Allah hawapi. Kuna mambo 10 mnayafanya nyinyi. Wakamuuliza mambo gani hayo? Ibrahim al-Adham akawaambia, jambo la kwanza, araftumullaha ta'ala walam tuaddu haqqahu, munamjua Mwenyezi Mungu mtukufu lakini hamtekelezi haki zake. Bimaana tunachanganya ibada na maasi, kusali na kuzini pamoja, kulewa, kuiba, dhulma, chuki, fitna, majungu, mabalaa, kumtakia mwenzako mabaya, uchawi, kumroga mwenzako. Tunaswali huku tunachanganya mambo tele. Unamkuta mtu leo msikitini hapa anaherizi kama msahafu, anamwabudu Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, halafu ana vitu vingine anakwenda kuvinuia, anavitilia bukhuri shari katika nyumba yake, mradi tu anachanganya, mshirikina mkubwa. Naswali tunafanya ushirikina, tunaswali tunazini tena wake za watu, tunaswali tunaiba mali za watu, tunakula mali za yatima, mali za maskini, mali za watu wasiojiweza, na dhulma mbalimbali. Ndio maana Mungu hajibu dua zetu. Sasa ili dua yako ijibiwe, acha kufanya maasi, tuingie katika hukumu za Mwenyezi Mungu zote. Mwenyezi Mungu wallahi atajibu dua zetu, maana akatuambia idkhulu fi silmi kafa, ingieni katika hukumu, katika sheria za Mwenyezi Mungu zote, ingieni katika Uislamu wote, Msichague hili linafaa nitafanya, hili zito kwangu. Fanyeni yote. Sasa jambo la kwanza linalosababisha dua hazijibiwi, tunamjua Mwenyezi Mungu mtukufu lakini hatutekelezi haki zake. Tutekelezeni haki za Allah tujibiwe dua zetu. Jambo la pili, zaamtum annakum tuhibbuna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam thumma taraktum sunnata. Tunasema sisi tuna mapenzi makubwa juu ya Mtume Muhammad, lakini tumeacha kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wengi leo tunajidai tunampenda Mtume katika ulimi tu, lakini katika moyo hayumo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatusali kama alivyosali Mtume Muhammad, hatuli kama alivyokula Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatulali kama alivyolala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuipiganii dini kama alivyoipigania Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo mapenzi yako wapi? Mapenzi kwa Mtume, mapenzi kwa Allah ni kufuata aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndio mapenzi ya kweli. Lakini mtu ikifika mfungo sita, sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam, halafu mshirikina, sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anafitinisha Waislamu wenziwe. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwizi hakuna mfano wake. Hivi ndio mapenzi ya Mtume haya? Mwenyezi Mungu anasemaje? In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi mfuateni Mtume Muhammad. Alikula vipi? Aliishi vipi? Alilala vipi? Vipi aliupigania Uislamu? Lazima ufanye. Kama hatufanyi haya, hatuna mapenzi ya kweli. Lazima tufanye mapenzi ya mtume ni kufuata aliyokuja nayo Mtume Muhammad. Umemaliza kuswali swala ya fardhi, swali swala ya sunna, kablia baadia, kwako ziwe fardhi, qiyamul lail iwepo na baadhi ya vitu vingine, adhkar kila wakati, ulimi wako lisanan dhakira, wa kumtaja Mungu usiku na mchana. Hapa utakuwa na mapenzi juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kimapenzi kwa Mtume Muhammad, halafu tunafanya mambo yetu tunayoyataka, tunachagua tu baadhi ya vitu, vingine hatuvitaki hata kuvisikia. Mungu hawezi kujibu dua zetu kama hatuna mapenzi ya kweli juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la tatu linalosababisha dua zetu hazijibiwi, kila siku tunaisoma Qur'an, lakini wala mtaamalu bihi, hatuifanyii kazi yake. Qur'ani tunaisoma wengi sana humu tunajua, na zikisomwa aya za Mwenyezi Mungu, mashallah, watu Allah, watu la ilaha illa Allah, watu Allah, subhanallah, lakini kazi ya Qur'ani inafanywa? Kuna baadhi ya watu walitamani baadhi ya aya za Qur'ani wazifute katika mataifa ya magharibi huko, walitamani baadhi ya aya wazifute kwa sababu zinawachoma. Na kuna baadhi ya watu mpaka leo, mpaka huku kwetu, wanatamani Qur'ani hii ingebadilishwa. Hizi ni sifa za watu wabaya, wanafiki. Hawa walikuwa kutoka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana ati bilqur'ani ghairi hadha au badilhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake alikuwa akisoma aya za Qur'ani nzito nzito zile, basi walikwenda watu ambao hawamuogopi Mungu wakamwambia Mtume Muhammad, ati bil Qur'ani ghairi hadha, Muhammad, tupe Qur'ani nyingine isiyokuwa hii, tuletee nyingine, hii inagusa mambo yetu, Qur'ani hii inagusa miungu wetu waliokuweko ndani. Manake kuna watu wengine wana miungu mengine iko ndani, washirikina. Ati bil Qur'ani ghairi hadha, Muhammad, tuletee Qur'ani nyingine ukitaka sisi tukufuate, au badilu, au tubadilishie hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, fala wa rabbika, na apa kwa jina lako Muhammad. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala wa rabbika, na apa kwa jina lako, la yu'minuna, hawatakuamini hawa Waislamu wote wanaosali, wanafunga, wanakwenda Maka, wanafanya kila kitu, bado hawajawa na imani sawa sawa. Mpaka wafanye nini? Hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe Muhammadi ndiyo hakimu wao kwa mambo yote waliokuwa wanahitalifiana. Yani hukumu zetu sisi Waislamu ziwe kwenye Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo alivyo. Sasa watu wanakwenda kwa Mtume wanamwambia tubadilishie Qur'ani. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, Balligh ma unzila ilaika min rabbik, ewe Muhammad, fikisha kama ambavyo mimi Mungu nimekupa ufikishe, bila kumumunya mdomo. Wazali limetajwa ndani ya Qur'ani, lifikishe. Sasa ikiwa sisi tunataka dua zetu zijibiwe, tuisome Qur'ani na tuifate. Ikiwa tunaisoma Qur'ani hatuifati, itakuwa ni mtihani mkubwa kuanza hapa duniani kwenye dua za waja wema, wewe unakuwa haupo, hazijibiwi, na siku ya kiyama kuna balaa kubwa kwa watu wote wenye kuidharau na kuidhalilisha Qur'ani. Balaa kubwa sana.
Mardhiya Online TV.